Monday.
Haya. Beautiful, beautiful. Aya, acha nianze. A very warm welcome to KMS Media Africa. My name is Duncan Jamal, and as I can see is almost 1 7 p.m. in the evening, and we have the beautiful Mwalimu Josephine Kinuche in the house. Ladies and gentlemen, tumklapie. Josephine bana, video yako imefika over 130,000 on this channel.
Nimeclapia. Thank you.
Yeah.
Ni mshene mnapenda.
Ati ni mshene.
Nitakuwa nakuja na mshene, nikileta mshene mna watch.
Yeah, they watch actually. Last time you were talking about pesa mzae anatoa wapi?
Mdosi anatoa wapi pesa?
Mdosi anatoa wapi? But then nimeona, acha nikuulize, hii chopa inakuanga yao pia?
They should work hard. No, just you, Jamal, you and me and our viewers should work hard.
Okay, but si nimeona bibi ya
We should work hard.
tukua hivyo.
Instead of asking where au unatoa wapi pesa, sisi tuko na pesa hadi watu waulize mlitoa wapi.
Nimechoka. Niliona pale kwa comment section before tuongelee topic ya leo, niliona pale kwa comment section watu wakisema, "Is the chopper real?"
Yes.
Hiyo video umewatch hiyo video akikimbia na magari, magari ni zao, hiyo naye tumeyakubali, but hii chopa ilikuwa hapa juu.
Yeah. Are you asking for your sake or for viewers' sake?
Yeah, for Nay, mdosi.
Tumekuona, tumekucheki.
Okay, so happy birthday
Happy birthday. Happy birthday to you.
to you. Okay, that is Irene Kesa 31. Tutaongea na yeye someday. So Josie, hebu turudi hapa.
No, me what I can tell you and the people, I know you're asking for the sake of them and wewe pia kuna kitu nataka kujua.
Hii chopa.
You just work hard and buy something so that tunakuwa ni zile za people will also ask, is it real?
Yeah.
But tukikaa maisha ya kuangalia za watu tutajikuta we have nothing in life.
Very true. By the way, Ba na nani na D.
Na Diana, congratulations.
Congratulations. Chopa like wameua hata the mtu alianzisha hiyo trend ya kukimbia na magari ana chopa. So mmeua.
No, mwanafunzi husoma kwa mwalimu, then mwanafunzi who like gets better than the teacher. So if you're a learner, then they are good learners.
Actually D ulisema wewe you are no longer bibi ya tajiri, wewe ni exactly.
Ni tajiri, yeye ni Auntie Mado. From the it's not no longer, no.
So sahi si she
She never said yeye ni bibi ya tajiri. Ni nyinyi mlimwekelea juu bwana yake alimgift. Yeye from the word go she calls herself Auntie Mado, which means she's rich. So this issue of bibi ya tajiri ni nyinyi mlikuwa mnamwekelea na yeye ni tajiri already. She doesn't need tajiri to become tajiri.
Okay. Haya, now ladies and gentlemen, tukitoka huko kwa tajiri, kina Laishi wako and niliona watu wanasema wanakumiss the small tajiris.
Yeah. All the tajiris. They miss me. I also miss them.
Yes. Nimeona story ya CBC wameambiwa ati hawatafanya maths wakianza junior, secondary, junior, ni junior secondary ama?
Yeah. No, I think ni senior secondary because junior secondary stops at grade 9.
Yeah, senior.
So wamesema from grade 9 au wenye wanaenda juu wasichoose Kiswahili.
Maths.
Ah, sorry, math.
Maths.
Yes.
Hebu niambie maths kwanza ulipata ngapi?
Wasifanye math. Mimi maths from the word go nikiwa primary math I got B. Then nikaenda secondary.
Sema ukweli.
Sasa ni umeniuliza, do you want to know what I'm telling you or what is in your head?
Haya. Oh, sawa sawa.
Yeah, in primary I got a B. In secondary I got an A.
High school, E A plain secondary.
Then college I had an A.
Oh wow.
Yeah, so mimi ni mwalimu wa me I've been good in math and me I didn't like math by the way.
Mwalimu wa maths.
Me I didn't like math.
Nani alifanya upende maths?
Kuna mwalimu anaitwa Johnston. Hiyo jina ya pili imeenda. Mwalimu alinichapa hadi nikashindwa kuketi and I had to like math by force by fire. Na after I didn't like math, I had to pass by force by fire. Mimi nilikuwa ni yule mtu wa 11 out of. Unajua shule yetu ilikuanga ni zile za we do in the paper.
50.
Mwalimu wetu hakuwa wa A. Hiyo A tulikuwa tunaipata kwa mtihani A B C D. Mwalimu wetu alikuwa ni yule wa You copy the questions, you work out and mark even the working. So anakupea 11 out of 50, anakupea, unaelewa? So even if umefanya mtihani out of 100, nini zile marks umepata ndio atakuwekea. So mi nilikuwa ni yule mtu wa 11, nikienda sana ni 18. That was in primary 7. So venye naingia hiyo primary 7 third term, nikatandikwa. And my mom, may her soul rest in peace, paid the teachers to beat me. Ile siku tu nimechapwa, nalipwa, wanalipwa. Sasa, but I thank these teachers, hakuna siku walinichapa bila makosa. Unaelewa? Wangekuwa wengine walikuwa wanatandika tu juu yeye kazi yao ilikuwa ni kutandikwa alipwe. Ni kutandika alipwe. Yeah, so Mr. Johnston alinitandika.
Shout out.
Mr. Johnston and Mr. Geoffrey Busuru doesn't want me to talk about him, but the fact is, mi hata nikiongea nikisema walinichapa, I don't say it in bad way.
Bad.
They helped me. Mimi nilikuwa kichwa ngumu. Unaona hadi sasa mimi ni kichwa ngumu na nilinyoroshwa. Sasa imagine, look at this Josephine who is kichwa ngumu, alafu angalia yule Josephine sasa mwenye alikuwa kichwa ngumu before anyoroshwe.
Eh, we. Ni ngumu.
Sasa I think you can.
Yeah.
So it was Mr. Geoffrey Busuru, huyo Mr. Johnston, Mr. Hey, Mr.
Kwani ni walimu wa baba wote?
mwingine, Mr. Maruti.
Eh.
Me I was taught by male teachers.
Eh, we.
Male teachers.
Okay. Shout out to you teachers, we really love you and appreciate you.
All the math teachers, we love you.
All the math teachers. Now we are talking about 1 plus 1 is equals to 2 times 4.
Is equals to 2. Sasa wachana na hiyo. Today is 14th and today is Friday.
Yeah. Friday.
When nini tarehe 20 itakuwa siku gani? Ama when next Wednesday itakuwa tarehe ngapi?
Yeah, maths, 1 week.
That's math. Yes, and then I've given you 1000, go to the shop. Later change. We are not talking only about math ya class, but we are talking math all over. Yes.
For example, sasa unaweza ona mtu hawananga kazi, wanaimba tu, alafu all of a sudden wamenunua chopa. So unaona pesa hai add up.
Sasa hiyo chopa, huyu mtu hata hajasoma ama nini, hiyo chopa ameenda kwa duka, ameambiwa it's, wacha mimi niseme hesabu najua, sijui hesabu ya Usinipee kubwa.
100 million. Sasa sema ni 100.
Nasema wenye mimi najua ni 100,000. Hiyo najua na hizo hesabu nimeaishika. Yenye si yangu ni ya mdosi wangu. Mimi nilibeba milioni wakati wa kura, wacha So actually pesa nimeshika the one that I can count is up to 100,000. Wacha tuende na hiyo yenye hesabu itakuwa ngumu.
Yeah, na ndio ulikuwa unalipwa.
So you've been told the chopper costs 100,000. Yo, mimi na earn salary ya 20 ama 30,000. I have rent, like bills to pay. So mimi nitarudi kukaa chini kucalculate.
Upige hesabu.
Then hao watoto wetu siku hizi we take them when they are still young. Mahali we still need to guide them. Umwambie wakiuliza kitu kama ya chopa, you have to tell him this is math. Asema yeye anaona ni kama ukiintroduce to flight anaona umempeleka kwa social studies. So you have to tell him this is math, you need to calculate.
Pesa zako.
Yes, utoe nini the bills like, and then hii yenye una save ndio usave.
Ujue kuzitumia.
For how long are you going to save to get that chopper? That's math. Umeweka hapa microphone.
Yeah.
I will ask you how much are these microphones.
Yes.
Utaniambia one costs 500.
No, ni 48,000.
Maybe
Oh, tuseme maybe.
sasa unaniambia 40,000 sasa surely mimi naweza buy hii kitu 40,000.
Tuseme maybe. Yeah, sawa, tuseme ni 500.
Sio na buy plot.
Sawa.
So actually 40,000. And I calculate you have three cameras.
100K.
So I need like 120 to buy microphones za three cameras.
Yeah.
Si ndio? Then sita buy microphone peke yake. Na need kubuy camera. Naanza kuhesabu, naanza kucalculate, naanza kucalculate.
Unahitaji light. Uko na pesa ngapi?
Hata tu the time Jesus was fasting, we people were counting the days. That's mathematics.
Hata zile 5 loaves of bread and 2 fish.
Sasa wachana na two fish. They had to count up to 5,000 people.
Thousand people. So hesabu is really important in short. That's what Josie here anajaribu kusema, si ndio?
Yeah.
So wewe take yako ni gani? CBC waachane na kutoa maths kwa curriculum ama waikeep?
No, math should be there. Hata mtu tu alianzisha education. The word education, whether hiyo education ikuanzia ni Africa, what I know. Sidhani kama anaweza toa math.
The word education, it had math, and this math is ni basis ya everything.
Yeah, maybe zile advanced ndio wasiweke, but arithmetic hiyo ya multiplication.
Zile advanced, unaona mtoto mwenye ako high school inafaa afanye math. Sasa mimi nitawapea mfano. Mi nikisoma shule, I didn't know what I will become in future. Of course ni zile tunasema I will be a lawyer, I will be this and this. But tungekuwa tunaweka hiyo kwa mind, alafu niseme maybe I want to become a journalist. Math ingenisaidia wapi? Hata shule ninge relax in math, ndio nisome English and the other subjects.
But bado utahitaji kuhesabu salary.
Ndio nakwambia, no, kuna mahali umeona ukisoma hii math ukifika form 4, hiyo itakusaidia. Like umefika mbele kabisa, hiyo itakusaidia. Sasa zile math zingine zenye wanasoma university and so on, wewe ni journalist. Hiyo hesabu ya form 4 inakusaidia. So these other maths we can leave. Mimi mwenyewe nilikuwa nakwambia I never knew I will be a teacher. And you know a teacher is an all-round person. I have to teach children math. Imagine mtoto alifika grade 9 akaacha kufanya math. Na huyu mtoto after grade 12, which is like form 4 yenye tunafanya.
Alafu anataka kuwa mwalimu.
Si hiyo ndio form 4 ya huku? Kuna si watoto wote wanajiweza ati atamaliza akae angoje apewe kosi anataka. Kuna hao watoto wanamaliza wana hustle. Me, I had to teach. I had to go teach, and you know when you're going to teach you don't choose. Kwanza kama huna certificate, unapelekwa mahali popote.
Unapelekwanga mahali popote.
Mimi nilipelekwa class 8 na skirt ilikuwa na mashimo nyuma.
Oh my God.
But I had to teach. So if I imagine children didn't look at mashimo yangu.
That wanaangalia what you're teaching.
Mimi nilikuwa nafunza watoto mpaka wanashangaa wananiambia, "Hey." Unaelewa? So it's because of this mathematics.
Okay. Sawa sawa. Let us ask our audience, parents, teachers and students, do you think and the minister, do you think maths is not important to the extent that our watoto waachishwe, it is not compulsory?
And even the minister who did it. So imagine me, what hurts me most is the subject they've put there at they should choose between PE, sign language, Kenyan Sign Language na Kiswahili.
Language, sign language. This is quite important. It's
No, they are important, but I want you to look at the sign language and math. You tell me to what extent is sign language used in Kenya and to what extent is math used. Alafu Kiswahili, Kiswahili tunahitaji is to help you cross the borders and so on.
Border.
Hiyo Kiswahili ukijua tu hata Kiswahili ya primary, it's okay.
It's enough because outside East Africa, Swahili is not that much.
Juu mimi siendi. Alafu mimi I don't need to know the meaning of the word bulb in Kiswahili for me to buy a bulb. Unaelewa? But I must know, I must count money na nijue ni change ngapi napewa ndio ni buy.
How much? Exactly.
Then sign language.
Okay.
How many people need to be?
There are so many all over the world. I think hapo yeah, in Kenya naye hapo wamebant.
No, in Kenya, wacha tuangalie Kenya.
Oh, sasa wameban.
Sasa tuangalie Ruiru. Tuangalie Ruiru. How many people need that?
A few. A few, a few.
Aya, sawa. Watoto wamechagua because I know unaelewa watoto wanatakanga vitu mpya.
Yeah, wanataka like, najua.
They are going to choose sign language. Then tunajikuta the whole school has, okay, the whole country has chosen sign language.
Si what can't
Unawapea nini, kazi gani?
watakuwa tu hapo.
Unajua kuhesabu mtoto ataenda, sisi watu wa ushago, ataenda aanze kukata miwa. Akate miwa 20, ajue miwa moja ni 15 bob ama 50. Acalculate ajue leo niko na hii sign language, utaenda kupata watu. It's not bad, but what I'm trying to say, that comparison.
But it's good. I think the idea ni career. Like now unaambia mtu it's not compulsory. Yes, if you want to do it you can do it, but it's not compulsory, si lazima.
Let me ask you, how many children will drop math?
All of almost all.
Wewe ungekuwa mtoto
Ah, me, I loved maths. I scored A. By the way, guys, in 2015, you can see the best student in mathematics was Duncan Oduor Ouma.
in Kenya?
Yeah, the whole of Kenya. Actually, I was top 7 in the whole country in KCSE.
Above people. Then why are you with cameras? Sisi tungekuwa kwa ofisi ni sisi tunapeana hiyo nini?
No, I worked. Actually, niliwork kwa ofisi in town, but
No, right now we are supposed to be sisi hawa wangekuwa wanatuambia wanatoa math. Ni sisi tungekuwa huko juu.
Tunasema I actually did math in university, actuarial science, advanced mathematics.
Anyways,
Ile sasa ndio hiyo inafaa kuwa ngumu, ile inakuuma. I almost dropped out, honestly, the truth. Na mimi ndo napenda maths.
Nilifanya advanced math. Hiyo siwezi waambia marks nilipata. Mwenye anataka kujua nilipata kwa advanced math.
Because maths is so big. You know there is calculus, kuna statistics, kuna
So mimi I did mechanics and statistics.
See? See?
Then the other one pure.
Pure math. Kuna bado pure math, kuna estimation, theorem, kuna it's a lot. Kuna actuarial math.
Mimi nilifanya pure math na applied math. So kwa hiyo applied kuna mechanics na kuna statistics na kuna sijui nini. Those are what I did.
I know. Sawa, hatufunge Josi, ni usiku, tutaongea. Wewe najua tukianza stories za shule utapenda.
Lakini no, mimi am hurt.
Yeah, I know, I know.
Mimi hurt kabisa.
Acha tuachie parents waseme. Parents, by the way, this is that time yenye mnafaa kwenda kwa streets mgome cause
Hawatagoma. You know, these parents also were praying that I wish maths wasn't compulsory.
Hamtagoma. Wanapenda watoto wao. Itolewe.
Yeah, but the advice we give you as parents, this math ni Very important.
is important. Yeah, irudishwe, acha ikuwe compulsory, sign language ikuwe nini?
Ama PE.
Optional. PE acha ikuwe optional. Honestly, you don't need PE to be a good child. Acha mtoto acheze weekend.
Sasa mtu kama mimi ningekuwa mwanafunzi, PE, what is it going to help me?
A lot. Unaweza ingia ufanye karate ukuje ukae nini, martial arts. Anyway, hebu sign out nani, Josephine, waambie.
Guys, I'm not mad. We are just trying to point out the fact that hii kitu imefanyika, mimi I don't think it was okay. But anyways, hao ndio wako kwa system. They sat, it was a group of people. They know what they are doing.
And they're wise.
But still hatuwezi ikosa kuiongelea kidogo. So guys, wacha mcomment nyinyi.
Adios until tomorrow.
Adios, Us.
Tell us. Should maths be compulsory or it should be Now voluntary ama optional?
the way it is right now.
Until next time, we love you so much.
Bye bye.
Mwah.
Pia naambia watu
Eh.